Nimefurahi kwamba imefika wakati kama taifa limegundua kwamba kuna sehemu hapako sawa, sote lazima turudi. Ndio maana pale mwanzoni nikasema nimefurahi kwamba imefika wakati kama taifa limegundua kwamba kuna sehemu hapako sawa, sote lazima turudi kwa Mungu. Kwa mtumikieni Mungu kwa nguvu zenu zote. Msikate tamaa vijana, msilalamike na msiseme sisi nchi inatakiwa tufanye nini, bali wewe kijana useme utalifanyia nini taifa lako, unaacha nini kwenye historia ya taifa lako. Iwe ndio spirit yetu, kwa sababu wewe ukilalamika wenzio wanafanya. Sisi vijana ndio tupige magoti kuliombea taifa. Tumwombee rais wa nchi yetu, tumwombee makamu wa rais, tumwombee rais wa Zanzibar, tumwombee waziri mkuu na wote waliopewa dhamana ya kutuongoza. Baba mchungaji, mna sababu ya kusema maneno hayo madhabahuni, kwa sababu sisi tusipowaombea hawa wanaowaloga watakazana sana kuwaloga, na wakitushinda kuwaloga tusilalamike kwamba mambo hayako sawa. Tujue sisi hatujasimama kwenye nafasi yetu. Kwa vijana, sisi ni dhamana ya taifa la leo na la kesho. Tufanye kazi kwa bidii, tuombe Mungu, tuombe taifa, mambo yanawezekana. Huu ni uchumi wa kikundi, lakini tunahitaji tuwe na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ili uwe na nguvu ya kuja hapa mzee, lazima kule nyumbani unatoka mambo yawe sawa. Ukitaka mchumba mzuri akuelewe mzee, lazima unaweza yani uwezo ukasema nataka vitu vizuri wakati mwenyewe hujimudu. Sasa hivyo vinatokana na kufanya kazi, sio kulalamika. Na usidharau kazi yoyote unayoweza kufanya, fanya. Si umeona nimevaa suti, si umeona nimesimama naitwa mwenezi, lakini mimi nimeuza mkaa, mimi nimeuza nyanya, mimi nimeuza mkaa, nimeuza nyanya kwa umri huu. Lakini leo Mungu amenipa dhamana. Wale wanasema atangulie yeye, sisi tumalizie. Ni Mungu, kama sio Mungu ingewezekana. Kwa kumtegemea Mungu, rafiki zangu, kuna faida kubwa kupita maelezo. Mimi napenda hii huduma mnayoifanya, na mnapofanya vijana wenye nguvu, na sisi tukawa ushuhuda katika maisha ya kimwili huko duniani, watu watamwona Mungu kupitia sisi. Na tufanye kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa ibada. Usifanye tu kama unafanya tu kwako haina faida. Ukifanya kwa kumaanisha, umekuja kuimba, imba kwa kumaanisha kwamba ni sadaka unamtumikia Mungu, utamuona Mungu wa ajabu sana. Utamuona Mungu kwa viwango visivyoelezeka. Chochote unachokifanya Mungu atakusaidia na kukupa wepesi wa kufanikisha. Lakini kingine, tupendane. Hii ndio amri kuu ambayo Baba Mungu alituachia kwamba binadamu tupendane. Ndio amri kuu. Tuache chuki, tuache hila na tuwapende wengine, tuwapende wenye shida. Kupenda sio lazima ni moyo. Ndio maana katika Mathayo 25 kuna maneno yameelezwa pale kwamba mfalme atawaambia, nilikuwa na njaa mlinipa chakula, nalikuwa uchi mkanivisha, nalikuwa magereza mlikuja kunitazama. Ndipo tamuuliza Bwana, ni lini tulitenda hayo? Atasema, kwa kadri mlivyowatendea wale mlinitendea mimi. Tafsiri yake, katika upendo, katika kutoa, tunamgusa Mungu moja kwa moja. Mungu awabariki sana. Sasa kwa kuwa mimi nawapenda sana na mmependeza sana, na mradi huu Mwakasege amesema tafuatia, yeye ni mwasisi. Sasa mimi na hizo nafasi zingine zote, katibu, tutafuatilia. Tutafuatilia. Na hapa tuko madhabahuni, tutafuatilia. Ukiona diwani amekuja kuuliza usishangae. Ukiona mbunge amekuja kuuliza usishangae. Ukiona serikali inafuatilia usishangae. Tunataka tuone matokeo kupitia vijana wa Ipinda KKKT. Kwamba mna uwezo wa kusomeka. Tunataka tuone kwa matendo. Leo tunazungumza habari ya milioni 3, amesema Mwakasege mwakani tuzungumze habari ya mradi wa milioni 10. Kikundi kikiwa na nguvu na ninyi mtakuwa na nguvu. Nataka nisikie kikundi kimesajiliwa, vijana, shughuli zenu, kila mtu anayofanya amejiwezesha ama amewezeshwa. Mimi ni mdau wa hilo, ili kila mtu awe na uhakika. Jamani, tusilalamike. Nimesema unapolalamika wenzio wanasonga mbele. Yaani wewe unaposema mimi sina hela, wenzio tunatamani wapi madhabahu tukaweke hizo sadaka ili tuendelee kubarikiwa. Simemwona Mwakasege? Na mimi nimekuja ili nifanye hivyo hivyo na mengine mengi. Kwa hiyo tunawapa courage, tunawapa wivu, lakini usifikiri katika kufanikiwa ni rahisi, changamoto zipo.
Changamoto zikitokea usikate tamaa, usirudi nyuma, anza na chochote kinachowezekana. Inawezekana. Umesema wao wanakuja kwenye makongamano kule, mna uniform ngapi? Nyinyi mna sare ngapi huko? Njoo na wewe sema hapa jamaa. Mbona unakuwa mnyonge sana? Jamani, sio mwana jamaa alikupendeza. Njoo hapa. Hawa jamaa wamepiga shati yao tai ya maana na suruali haina mkanda. Wapigeni makofi. Hao ndio vijana wa kileo. Sasa nataka nijue, unataka usaidie kujibu? Asante sana. Mna uniform ngapi?
Tuna uniform mbili.
Wana uniform mbili. Maana ni kauka ni vai. Yaani ukivua hii inakauka ndio unavaa ile nyingine. Sasa mimi nataka mnapomtumikia Mungu muwe mnapendeza. Muwe mnapendeza. Huku mmepiga mradi, mkitoka mkienda pale Paradise, mmekuja Mbeya pale mnapiga mambo yenu, Ipinda mnatikisa. Asante sana. Asante sana. Huyo ndio Mungu wetu. Sasa wazee, hebu niambie hizi pamba hizi zinagharimu shilingi ngapi?
Full hapa.
Hapa full wewe.
Bila kiatu.
Pamoja na kiatu. Wewe sema saa. Lazima tuwape maua yao.
Wanawake ni 35,000.
35,000. Haya. Jumla mko wangapi? Kati.
Tuko 35.
35. Hapa mko wangapi? Mimi ndio mtu wa ndio kazi yangu. Mko wanakwaya 35. Si ndio? Wewe ni nani kwenye kwaya? Katibu wa kwaya. Yule pale ni katibu wa vijana, si ndio? Wa usharika. Asante sana. Kwa hiyo kwenye kwaya yenu mko 35. Kwa hiyo 35 hapa tuna 40,000 na 35. Inakuwa ngapi? 75. 75 mara 35. Mwanasheria inakuwaje hapo? Nipigie hiyo. Taja. 2,625,000. Hiyo nitatoa mimi kwa ajili. Bariki, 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 bariki. Mwakasege, Mwakasege, tunambariki Mwakasege, tunambariki Mwakasege, twende. Bariki, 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 bariki. Aliyekimbia ibada amekosa kuona muujiza leo. Tukimbie, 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 tukimbie. Damu ya Yesu, tukimbie, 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 tukimbie. Damu ya Yesu, tukimbie, tukimbie, tukimbie. Haleluya. Mimi nadhani hilo tumemaliza. Napewa akaunti nitafanya hayo mambo. Asante, asante. Mbarikiwe sana. Mungu awabariki sana. Haya yote tunayafanya sio kwa ajili tuna nguvu watu tunaweza. Tunajua thamani ya huyu aliyetufia msalabani. Na mimi naamini nikitoka hapa nitakuwa mpya zaidi. Mwakasege atafahamu. Lakini watu wa Mungu, mimi napenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo msichoke kunialika.